Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Juma Lokole bwana kwa namna moja ama nyingine ameonekana sasa kumchokonoa Zari, na hii sasa imekuja baada ya Zari kuonekana yupo na mtu mwingine. Sasa nilikuwekea hapa taarifa, nashukuru kwa wale wote ambao wameweza kuview. Ni kwamba Juma Lokole aliweza kumchamba mpenzi mpya wa mchumba mpya wa Zari, ambapo alisema kwamba anafanana sana na mjomba Mareshi. Hili ni kama ni tusi fulani hivi ambalo pia Juma Lokole aliweza kuzungumza kwamba mpenzi mpya wa Zari anafanana na mjomba Mareshi. Basi tuachane na huko. Ni kwamba kimetokea kingine tena. Kimetokea tena kingine bwana, ambapo bwana mjomba Mareshi ameweza kuzua gumzo. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuzua tena jambo lingine. Tunaambiwa kabisa kwamba huyu Juma Lokole bwana ameanza kuleta chokochoko bwana. Anasema kwamba Zari kaumbika. Sasa hili bwana ni dongo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hii picha ambayo iliweza kupostiwa na Zari, wengi wanasema kwamba Zari amechonga kiuno, Zari amechonga shepu, na inaonekana kabisa kwamba Zari the boss lady shepu yake haijakaa vizuri kama Hamisa na Tanasha. Wanasema kwamba shepu ya Zari the boss lady ni kwamba kwa namna moja ama nyingine haijavutia sana, au sio? Sasa bana, kitu kiko hivi ni kwamba Juma Lokole akaandika Zari kaumbika jamani, cheki shepu hiyo kudaradeki. Akiandika jamani, mwangalia shepu hiyo, au sio? Sasa mzee mzima alikuwa amemshikilia kiuno Zari na tunaona kama anachungulia shepu kule. Sasa bwana mkubwa Juma Lokole akaweze kuweka mjadala huo. Sasa ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama amewachamba wote kwa pamoja, Zari pamoja na mpenzi wake kwamba hawajatisha sana wala hawajapendeza. Sasa mmoja kaandika tako hasara hiyo, tako lina mabonde kama mapigano ya movie ya L2 Group. Kwamba bwana ukiangalia shape ya bibi Zari bwana ina mabonde mabonde kama mapigano ya movie ya L2 Group. Watu wameachwa oyo kweli kweli na kuandika kama la Menina. Mwingine kaandika kwamba Zari havai kigodoro. Safi sana. Kwamba yani Zari havai kigodoro. Yani hii ni pure kabisa, pure kabisa shepu kutoka kwa God, au sio, hajavaa kigodoro. Mwingine andika kwamba shepu ina mabonde bana. Shepu gani Juma, mbona unatuchanganya hapa, au sio? Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika kwamba shida sio Zari, mwangalie huyo nyuma yao. Mwingine kaandika kwamba na hayo mabonde ndio shepu yenyewe. Mwingine anasema kwamba dada, onesha yako isiyokuwa na mabonde. Haya, acheni roho mbaya. Mwingine anasema kwamba na matusi yakaanza kutiririka hapa. Mwingine anasema kwamba tako limekuwa kama mtungi wa maji. Kwamba tako ya kwenye tako la Zari limekuwa kama mtungi wa maji, au sio? Haya, mwingine kaandika kwamba jamani, Misa, Mwenyezi Mungu akulinde, umetingisha mpaka waliokudharau, kwamba ameweza kuwatingisha. Kwa sababu Mungu awalinde wanavyomkosoa, Mungu awalani wote. Mwingine hivi kuna mfano ukipata ajali sikombei, tako moja likameguka, dokta akakwambia unatakiwa ufanyiwe plastic surgery, je utakataa? Vipi wale wanaozaliwa na mdomo wa sungura, zile surgery wanamkosea Mungu? Hivi kurekebisha mwili ni dhambi kuliko uzinzi? Jifunze kubariki wenzio ili na wewe ubarikiwe, au sio? Kwamba uweze unatakiwa ubariki, uweze kuwaombea wenzio mambo mazuri. Mwingine kwamba hivi dalali anaruhusiwa kudeti na Zari? Yani dalali. Mwingine anasema kwamba Zari anapendwa, mkimsema haja move on na hii life nini? Jama handsome mwenye pesa zake kibao kama Zari ana move on mwenye mapesa. Haya, mkisema Shebo alikuwa nayo tangu zamani. Wema wengine hawa wamefungasha shurushi la mwizi tu. Kwamba wengine hawa wameweza kufungasha tu furushi la mwizi. Mwingine kaandika kwamba kila mtu akiitaka anaipata, sababu sio aliopewa na Mungu. Amesema Juma wewe mnafiki sana, hivyo unavyosifia kinafiki sasa. Kwamba kwa namna moja ama nyingine anasifia kinafiki.
Haya, mwingine anasema kwamba kaka Diamond nikosea sana akakojoa kwenye kishimo. Aha, hatari sana. Hatari. Samahani kama nitakuwa nimewaudhi. Mwingine kaandika kwamba shepu wamelichonga vibaya, bora lile lilikuwa nalo 2020 lilikuwa zuri. So hili limebinuka sana, halipendezi. Mastaa mliobakia ambao hajaenda kufanya surgery mwigi kama Mona Lisa anapendeza. Haya, mwingine kaandika kwamba kwa maoni yako wewe, but anapenda vile ako, yani anapenda jinsi vile alivyo. Haya, mwingine andika kwamba Juma Lokole, hapo ndipo bosi wako Diamond anapo. Haya, mwingine kaandika kwamba truth to be told, one can compare to Zari in everything. Ask Diamond. She knows, she's know how to carry her life in order, raising her kid clean and fresh, living her best life. A normal man can fall for love. Continue with IG street fighting over something which is not real. I love Zari because she is strong woman with strong character. Hakuna mtu kuweza kumfananisha na Zari, anachomaanisha, na anasema kwamba yeye anaishi maisha yake na anajua kuwakuza watoto wake na anaishi maisha mazuri kabisa, na niendeleeni kupambana na Instagram zenu za uchochoroni. Haya. Mwingine anasema kwamba huyu jamaa mganga wake hodari kamteka Zari. Manake pengine kamloga Zari pengine kuolewa, kuwa naye katika mahusiano. Mwingine kaandika kwamba shepu ya Uturuki hii usifananishe na wake zetu na miili yao original na huyu. Haya, mwingine anasema kwamba Juma usio unafiki, mbona hujui? Haya, mngesema hiyo Uturuki tumbo liwe hivyo watoto wote watano waliobebea puani, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba Juma una akili ndefu sana. Sidhani kama watu wamekuelewa. Sio vibaya, tunachojua umemsifia Zari. Mengine hayatuhusu. Au sio kwamba amemsifia Zari, mengine hayatuhusu. Mwingine ila Juma kwa unafiki hadi Mungu anakuogopa. Unaweza ukamnafikia basi kutaka watu wamchambe Zari na bonde yake ya ufa. Hatari sana. Mwingine kaandika kwamba utadhani amezaliwa Jumapili. Mwingine anasema kwamba Uturuki inahusika. Mwingine anasema kwamba na shepu ya mabonde kama mawimbi. Mwingine anasema shepu ya mchongo hii. Mwingine kaandika kwamba shepu Bugi dada wa taifa alishasema. Haya, mwingine kaandika kwamba una maneno ya kejeli sana Juma. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Je, unahisi Juma Lokole kawasifia au kawaponda? Kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza kawa amekusifia, lakini kama amesifia kitu ambacho unaona kabisa kwamba ni uongo. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.